Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kwa Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Harmonize kuna mambo fulani hivi yalitokea kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba katika mahusiano, maisha ya mahusiano ya Harmonize ameshawahi kuwa na wasichana wasiozidi wanne. Tumemwona mara ya kwanza kabisa alivyotoka tu akiwa katika lebo ya WCB, alikuwa katika mahusiano na moja kati ya malkia wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Wolper. Lakini baada ya kuwa na Jacqueline Wolper, bwana Harmonize aka move on kwenda kwa mwanadada mwingine mwenye asili ya kizungu ambaye anakwenda kwa jina la Sarah. And then akarudi tena Bongo Movie Tanzania kwa mwanadada mwingine Kajala Masanja, na sasa hivi amerudi tena kwa mzungu mwenye asili ya Australia ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ. So ni kwamba ni wasichana wanne tu ambao Harmonize ameshawahi kudate nao mpaka hii leo. Sasa currently girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA bwana, tunamuona kwamba yuko karibu sana na Harmonize, lakini pia hatujawahi kumuona akifanya interview, hatujawahi kuona akiwa akifanya kashikashi, makeke na vitu vingine kama hivyo. Drama zile za Instagram yeye hana kabisa. Nadhani bado na lakini kama unakumbuka vizuri tulisha kumuona Harmonize akiwa anamfundisha BRIANA kuongea Kiswahili. Kwa hiyo bwana wa Bongo wajiandae, siku sio nyingi wataanza kuchambana na BRIANA kwa Kibongo. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana ni kwamba Watanzania bwana wanapenda sana yale matashtiti ya wanadada ambao waga wana date na mastaa wakubwa hapa Tanzania. Kwa mfano kama unakumbuka kipindi kile Zari the Boss Lady wakati ana date na Diamond Platnumz, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Zari alikuwa anachambana sana na watu mitandaoni, lakini pia vile vile tukamuona ghafla tu akaja Diamond akaanza kudate na Tanasha. Tanasha kidogo yeye alikuwa hana hayo mambo, lakini baadaye akaadapt na yeye pia akabadilika, akawa na yeye pia anachambana na watu mitandaoni. Sasa hivyo vitu kama ulikuwa ufahamu ni kwamba ndivyo vitu ambavyo wabongo wanapenda. Wabongo bwana, kwao hiyo ni entertainment moja nzuri tu. Mambo hayo ya kuchambana mitandaoni kwao ni burudani kabisa murwa. Sasa hicho kitu bwana kidogo sasa hivi kimekosekana kwa Harmonize, kutokana na kwamba ana date na wasichana wa kizungu ambao hawanaga hayo matashtiti, mbwembwe za kujitamba, mbwembwe za kutupa madongo kwa ma ex girlfriend na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba wao hawana. Kwa hiyo kama sasa hivi tunamuona BRIANA bwana yuko na Harmonize, na BRIANA kama hivyo alivyo yuko low key, hana habari, yeye amefocus tu katika maisha yake yeye na bebe wake huyo Harmonize. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba watu wengi sana hawajapendezwa nacho. Kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akidate sana na wadada kutoka katika tasnia ya Bongo Movie. Ukiangalia Jacqueline Wolper alikuwa ni Bongo Movie, na pia vile vile Kajala Masanja the same thing, naye pia alikuwa ni Bongo Movie. Sasa ni kwamba Harmonize ana ukaribu fulani hivi na Bongo Movie, tunaweza kusema kwamba ni kama mashemeji zake tu kwa ujumla, kwa sababu hiyo ya kwamba huaga na date na Bongo Movie mara kwa mara. Takriban wasichana wawili wa Harmonize walikuwa Bongo Movie. Sasa Bongo Movie wengi sana kiukweli wanamfuatilia Harmonize na pia vile vile wanamkubali. Sasa kuna bidada fulani hivi ambaye yeye anafahamika kwa jina la Tabu Mtigita. Nadhani utakuwa unamfahamu bidada huyu bwana, yeye ni comedian maarufu sana hapa Tanzania. Na pia vile vile ukiachana kwamba ni comedian na ni Bongo Movie, maana comedy nao pia ni moja kati ya sehemu ya Bongo Movie, na tunamuona Tabu sometimes huaga anatokea katika tamthilia tofauti tofauti za hapa Bongo. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba ukiachana na Tabu Mtigita kuwa Bongo Movie, lakini pia vile vile Tabu bwana ni Makonde. Nadhani nikisema Makonde basi obviously utakuwa unafahamu kwamba hapo ina connect kwamba Harmonize naye pia ni Makonde, so the same thing, wote wale ni kabila moja, kwa hiyo ni kama mtu na dada yake. Na pia vile vile kwa vitu ambavyo mistake ambazo anazifanya Harmonize na vitu vingine ambavyo ni vizuri ambavyo Harmonize anavifanya, huwaga Tabu anajitokeza na kuvizungumzia. So hicho kimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivishuhudia mara kwa mara. So this time around ni kwamba Tabu Mtigita bwana amepata nafasi ya kufanya interview na amezungumza kuhusiana na issue ambazo zinaendelea huko mitandaoni, hususan kuhusiana na pia vile vile aligusiwa swali kuhusiana na Harmonize ambaye watu wanamchukulia kama vile ni kaka yake kwa sababu amekuwa akimrekebisha kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Tabu bwana amemzungumzia Harmonize kuhusiana na mahusiano yake haya hapa mapya, kuhusiana na huyu bebe mpya ambaye sasa hivi ana date naye ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ, mwanadada wa kizungu mwenye asili ya Australia. Sasa yeye akaulizwa kwamba je, tunafahamu kwamba Harmonize bwana amesha date na wadada kadhaa. Akatajiwa kwamba Harmonize amesha date na mtu kama vile Jacqueline Wolper, amedate na Sara Michelotti, mwanadada wa Kiitaliano, mzungu huyo wa kwanza kabisa, and then akadate pia vile vile na Kajala Masanja, na sasa hivi anadate na BRIANA TZ. Je, unahisi kwamba mwanamke gani ndiye sahihi zaidi kwa Harmonize? Na je, huyu aliyekuwa naye sasa hivi, je, ni chaguo sahihi kwake au la? Sasa kitu ambacho amekijibu Tabu bwana Tabu Mtigita, kitu ambacho amekijibu kimewaacha watu hoi. Tunafahamu kwamba ni comedian, lakini kitu ambacho amekijibu kimewaacha watu hoi. Kuna watu wamependezwa na kitu ambacho amekijibu, kuna watu wamesupport, wamekubaliana na hiyo issue, kuna watu kidogo hawajakubaliana na kitu ambacho Tabu Mtigita. Kwa mujibu wa vitu ambavyo nilikuwa navizungumzia hapo awali katika video hii ni kwamba kama nilivyokuelezea kwamba bwana wadada hawa wa kizungu waga wanaga yale mambwembwe mbwembwe, kitu ambacho wabongo hawavutiwi nacho. Wanapenda sana msichana ambaye ana mambwembwe mbwembwe ya hapa na pale, matashtiti, madrama kama kila siku. Hivyo ndo vitu ambavyo wabongo ambao wanapenda sana kutumia mitandao wanapenda kujua nini kinaendelea. Lakini kwa upande wa mpenzi wa Harmonize waga tunaona tu ni kwamba vitu viko low key. So Tabu Mtigita bwana amefunguka bila kukwepesha, amesema kwamba kiukweli hapana, huyu msichana ambaye sasa hivi yuko naye Harmonize ni mzungu na amepooza, yeye hajampenda. Kwa hiyo ni kwamba Tabu bwana amefunguka kwamba yeye hajampenda bidada ambaye anadate na Harmonize kwa sasa kwa sababu ni mzungu amepooza.
Hata mtu akija anaanza kukushawishi au kamshawishi, bwana kaka muoe huyu ndo mke.
Mzungu amepooza bwana, mimi sitaki mambo.
Iliyoshindikana ndo.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Tabu. Amesema kwamba bwana mzungu amepooza, yeye wala hataki. Hicho ndo kitu ambacho Tabu Mtigita amekisema, na hiyo video bwana kiukweli imesambaa sana huko mitandaoni, almost kila sehemu. Watu wameposti kuhusiana na hao ma girlfriend wa Harmonize ambao wameshawahi kudate nao na huyu wa sasa hivi, na hiyo kitu ambacho Tabu amekijibu kwamba mzungu ambaye sasa hivi ana date na Harmonize amepooza na yeye wala hataki. Sasa hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Nataka nikuangalizia hapa, kuna comment moja hapa, nyingine nyingi sana watu wameshangaa, lakini kuna baadhi ya watu pia wameweka comment zao. Kwa mfano hapa anaitwa Galila PBC amesema bwana, kiukweli amepooza tena, imekuwaje? Yani amepooza poza vipi jamani? Ameuliza hivyo. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue ya Tabu Mtigita kuhusiana na swali ambalo ameulizwa kuhusu bebe mpya huyu hapa wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ. Je, wewe unavyoona ni kwamba unaona kwamba Harmonize akidate wasichana wa kizungu ni kwamba wanapooza, wanakuwa wamepooza, yani hawana hayo matashtiti, au ni vyema ni heri hata kadeti hao wazungu ambao hawana hizo drama za mitandaoni, au unaona ni bora tu arudi kule kule kwa wabongo kama kawaida, ili kuwepo na zile drama, maneno ya kutupiana ya hapa na pale kama ilivyokuwepo katika kapo nyingine za Kitanzania hapa Bongo jijini Dar es Salaam. So ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.